Ni kwa jua hapo kuna giza.
Akiandamana na viongozi wa CORD, Muthama alionekana mtulivu kwenye mazingira haya tatanishi. Kisa na maana, jambo ambalo limeonekana kumchongea pakubwa. Hisia mseto zimeendelea kutolewa kuhusiana na matamshi ya seneta wa Machakos Johnson Muthama, huku wadau kutoka sekta mbalimbali wakiendelea kuelezea hisia zao.
The world is not coming to an end because of some utterances made at Uhuru Park.
Now, Senator Muthama has done so, has made a statement, a very brief one. He has made it very clear that he did not commit an offense.
Wakati huo huo, viongozi wa makanisa nchini wamejitokeza waziwazi na kumkashifu Muthama kwa kile walichokitaja kuwa matamshi yake yalidunisha afisi ya rais pamoja na familia yake.
For heaven's sake, the president has a wife. The president has children. And Waiguru has children. What these children are hearing from our political leaders, it is not acceptable.
When you attack the presidency, we are not talking about President Uhuru. We are talking about the presidency, whoever is there.
The office.
Because President Uhuru will not be there after 2022 or whenever.
Kuu zaidi ni kuwa kila mwamba ngoma ameendelea kuvuta upande wake.
Oh, that this was not just hate speech. These were insults. Hate speech is mild. Insults are insults.
Mvutano huu umeonekana kuchukua mkondo mwingine, huku waziri wa usalama wa kitaifa Joseph Nkaissery akilaumiwa pakubwa.
Cabinet Secretary seems to have completely forgotten that he is no longer a member of parliament for Kajiado Central, that he is now a cabinet secretary who is supposed to be politically neutral.
Elvis Kosgei, KTN Leo Wikendi.